Kwa leo nataka nikufundishe mambo fulani fulani ambayo unatakiwa uamini na namna gani unatakiwa uyaamini yale mambo. Nikusihi kabisa wewe ambaye hauja subscribe kwenye YouTube channel yangu, basi uweze kusubscribe ili ubarikiwe tena na video ambazo zitakuja baadaye, lakini pia kuna video zaidi ya 200 ambazo zitakuwa baraka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasoma Biblia yangu kwenye kitabu cha Mithali sura yake ya 16 mstari wa kwanza. Biblia inasema, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Amen. Jambo la kwanza ambalo nataka uweze kuelewa na mimi pia nielewe siku ya leo ni kwamba sio kila mpango mzuri ndio mpango wa Mungu. Yaani sio kila kitu ambacho umekipanga au kimeonekana ni kizuri kwa macho ya wanadamu, na kweli kinaweza kikawa kizuri, lakini sio kwamba vyote ndio vinakuwa ni mapenzi ya Mungu. Sikia nikwambie, katika maisha kuna mipango ambayo tunayapanga sisi kama vile wanadamu, na mingine tunaletewa kama vile wanadamu. Hata ingine watakuletea mtumishi wa Mungu kwamba tunapanga hivi kwa ajili ya kazi ya Mungu, tunapanga hivi, tunapanga hivi. Kweli kabisa unaona kabisa ni mipango mizuri, ni nzuri kwa ajili yako, inaweza ikakusaidia, ikasaidia huduma yako, ikasaidia familia yako, ikasaidia jamii, watu wengi. Lakini nikwambie kwamba mwisho wa kitu ni bora kuliko mwanzo wake. Kwa hiyo kitu ambacho sio mpango wa Mungu mara nyingi mwisho wake unakuwa mbaya, mwisho wake unakuwa majuto. Kwa hiyo unatakiwa mara zote wakati unafanya mipango yako, hakikisha ya kwamba hata kama ni mzuri namna gani, hakikisha ya kwamba ni mpango wa Mungu. Sababu mpango wa Mungu ni kuambie mwisho wake unakuwa mzuri, mwisho wake ni kupewa taji, mwisho wake ni mtu kufurahi. Mungu akubariki sana. Usidanganyike hata siku moja kufikiri ya kwamba mipango yako yote ambayo ni mizuri kwamba ndio mipango ya Mungu. Hata kama imeshika namna gani, imeenda vizuri namna gani, hakikisha ya kwamba Mungu yuko kwenye ule mpango wako. Ni jambo la baraka sana sana sana. Jambo lingine ambalo natamani kabisa tuweze kuelewa ni kwamba si sababu mtu anasema anakuunga mkono ndio kweli anakuunga mkono. Haleluya. Unajua Petro alikuwa anaambia Yesu, anasema Yesu, mimi yani siwezi kuruhusu mtu akuguse. Mimi nitaenda na wewe popote. Yani mimi nitafanya chochote kuhakikisha ya kwamba niko na wewe Yesu. Lakini sikia, Yesu angeamini ya kwamba maneno ya mwanadamu, yani mtu anasema kwamba anakuunga mkono ndio hivyo ni hivyo kabisa, aamini 100%, Yesu angevunjika moyo. Unaona? Lakini Yesu sababu alijua kwamba mwanadamu anaweza akabadilika. Ni kweli anaweza kawa na nia nzuri, mtu anaweza akakuunga mkono kwa nia nzuri kabisa, akakwambia, akakusapoti kwenye huduma, akakwambia niko nyuma yako kwenye masomo yako, kwenye hili jambo na hili. Kweli kabisa kutoka moyoni mwake kwa kweli anaweza. Lakini nikwambie, mwanadamu anaweza kabadilika katikati. Mwanadamu anaweza kachoka. Unaweza ukawa mbele yake anakwambia tuko nyuma yako tunakusapoti, lakini inawezekana hawataendana na spidi ambayo utakuwa nayo. Kwa hiyo wengine watachoka njiani, wengine watarudilia njiani, hawatakufikisha hadi mwisho. Lakini mtu mmoja tu ambaye akikwambia anakusapoti, anakusapoti kweli kweli ni Mungu. Kwa hiyo yule ndio unatakiwa umfanye tegemezi yako. Yule ndio unatakiwa yani umshikilie, umtazame yeye, sababu yule atakushika mkono hadi mwisho wa dahari, hadi ufikie utimilivu wa maono yako, wa ndoto yako. Mungu atahakikisha ya kwamba anakuunga mkono. Kwa hiyo usije ukadanganyika kwamba sababu watu fulani wanakusapoti kwamba ndio unaamini hivyo kabisa na unawategemea sana, utakuja kuvunjika moyo. Fanya angalisho sana. Haleluya. Jambo lingine ambalo natamani uelewe ni kwamba usijenge maisha yako juu ya ahadi ya watu unaowakubali, lakini jenga imani yako juu ya Mungu. Unajua kuna watu ambao tunawakubali, kuna watu ambao tunatamani tuwe kama wao, kuna watu ambao kabisa yani tunawaamini na wanatuahidi vitu vingine kabisa, wanatuahidi kwamba nitakufanyia hiki, nitakufanyia hiki. Nikwambie rafiki, usiwahi hata siku moja kujenga maisha yako juu ya ahadi ya mwanadamu. Usifanye hilo kosa hata siku moja katika maisha yako.
Nikupe ushauri mie ambao kwa uzoefu ambao nimeona, sababu nimeahidiwa na watu wengi, tutafanyiwa hivi, tutakufanyia hiki, tutakusapoti hivi, lakini wengi wamevunja moyo, hawakufanya, hawakutimiza. Nikwambie, Mungu tu ndio akisema neno analitimiza. Sasa kitu cha kufanya ni nini? Wewe cha kufanya, angalia tu ahadi ya Mungu. Jenga maisha yako juu ya ahadi za Mungu alizoahidi juu ya maisha yako. Na ahadi za wanadamu, za wale watu ambao unawaamini, sio kwamba wanakudanganya, sio kwamba hawatazitimiza, lakini chukulia zile ahadi zao, zile promise za watu unaowaamini kama vile bonus. Yaani kama vile inaweza kutimia au isitimie, wewe isikusumbue, lakini ya Mungu, sababu ndio amina, lazima itatimia. Kwa hiyo jenga maisha yako juu ya ahadi za Mungu, sio juu ya ahadi za watu unaowakubali. Biblia inasema hivi kwenye Yoshua sura yake ya 21 mstari wa 45, halikuanguka neno lolote katika jambo lolote lililokuwa ni njema ambalo Bwana alikuwa amelinena. Katika habari ya nyumba ya Israeli yalitimia mambo yote. Sikia nikwambie, mambo yote ambayo Mungu amesema kwenye maisha yako kwa asilimia 100, 100% yatatimia, lakini sio ya mwanadamu. Sasa kati ya yale ya Mungu ambayo yana uhakika ya kutimia, kama alivyotimiza, aliahidi wana wa Israeli, alitimiza vyote. Aliahidi wengi, alitimiza vyote. Alimwahidi Ibrahimu, alitimiza. Amekuahidi, atatimiza. Kwa hiyo angalia tu ya Mungu kwa asilimia. Jenga maisha yako juu ya zile ahadi ambazo unaamini ya kwamba ziko na uhakika wa kutimia. Ya mwanadamu inaweza ikakuvunja moyo, hizo ni bonus, zitimie zisipotimia sawa, lakini ya Mungu unasonga nayo mbele, itakuwa jambo la baraka kwako. Haleluya. Jambo lingine ambalo nataka tuweze kuelewa siku ya leo ni kwamba kuamini watu haimaanishi kukosa umakini. Kuamini watu haimaanishi kwamba usichunguze. Kuamini watu haimaanishi ya kwamba usisikilize ile sauti fulani ambayo inaongea ndani mwako ya kwamba huyu mtu hatakiwi kuaminika. Haleluya. Kuna watu wanaaminika na kuna watu ambao tunatamani kuwaamini lakini sio wa kuamini. Kwa hiyo usimpatie ile imani, na hata kama utamwamini yule mtu, lakini unatakiwa uwe usikose kuchunguza, usikose kuwa mwangalifu katika imani zako. Usiende kama kipofu, usiamini kama mtu ambaye yani hauna macho. Amini lakini ukiwa unaangalia kwamba huyu mtu anaweza akabadilika, huyu mtu anaweza kuwa siye ambaye nilimwamini, huyu mtu yani, nimekupa mfano wa Yesu. Angeamini Petro ya kwamba Petro yuko pamoja naye siku zote, Petro angemkana Yesu, angeanza kumlaani, lakini sababu Yesu alijua kwamba siwezi kuamini mtu sana, siwezi kumwamini mtu sana, lakini wa kuamini tu ni Mungu. Kwa hiyo alichunguza. Na wewe kuamini mtu isikufanye kwamba unashindwa kumchunguza. Mchunguze ule mchumba wako vizuri, mchunguze ule mwanaume vizuri, asikwambie maneno ya kukufurahisha ukafurahi sana ukashindwa tena kuangalia vitu vingine vya msingi ambavyo vinawezekana ndo madhaifu yake, ndo mabaya ambayo yatakuumiza baadaye. Chunguza, chunguza ule dada, chunguza vizuri kaka yangu, chunguza kabla ya kufanya vitu serious. Yani chunguza. Imani isikufanye kukosa kufanya uchunguzi, kukosa kufanya kuwa umakini. Ukisikia ndani yako unasikia achana na huyu, kuwa yani chap chap, achana naye kabisa kabisa. Haimaanishi ya kwamba hauna imani, haimaanishi ya kwamba wewe haumpendi, unampenda, lakini umesikiliza mtu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ambalo unatamani uelewe ni kwamba ugumu wa kitu haimaanishi ya kwamba sio mapenzi ya Mungu. Yaani kitu sababu ni kigumu, sababu kitu yani hakinaenda slow slow slow, unaanza kusema kwamba hii sio ya Mungu. Nikwambie kwamba kitu kimeenda vizuri, kitu kiko yani kinaenda, biashara inapanda inapanda, yani huyu mtu yuko hivi, yuko mzuri mzuri, mambo yanaenda bila vikwazo, ndio ukafikiri ya kwamba ndio ya Mungu. No, kuna wakati vitu vya Mungu vinakwama, kuna wakati vitu vya Mungu, yani katika mapenzi ya Mungu vitu vinakuwa vigumu, unakosa hata chakula, unakosa hata msaada, watu wanakuacha, watu wanakukimbia, watu wanakutupa, watu wanakuona bure. Usifikiri ya kwamba ndio umekosa Mungu, umetenda dhambi. No, yani niseme ugumu wa kitu sio kwamba Mungu hayupo katikati ya kile kitu. Wakati mwingine Mungu anaruhusu ugumu wa kitu ili Kwa sababu ana lengo fulani, anataka kufundishe, anataka akupe roho fulani ya kujua ya kwamba ujue kuchunga kile kitu wakati kitafanikiwa. Kwa hiyo hakutaki kukuonyesha ugumu, hataki kuonyesha urahisi rahisi mwanzoni, anataka yani upate shida mwanzoni ili uje kufurahi baadaye. Kwa hiyo usije ukaacha ile project yako sababu imekuwa ngumu, usije ukaacha hiyo biashara sababu imekuwa ngumu, usije ukaacha kabisa, ukaacha hicho kitu sababu ya ugumu wake. No, Mungu anaweza kuwa katikati ya ugumu, lakini kwambie mwisho wa ile ugumu utakaribia, unakaribia na utafika mwisho, utakuja kusema Mungu wewe ni mkubwa, hata kama yalikuwa magumu namna gani, Mungu umenionekania. Itakuwa jambo la baraka sana. Usiogope ugumu wa kitu. Mungu mara nyingine anafanya vitu katika ugumu, anajidhihirisha. Yusufu angeangalia ugumu ambao aliupata wakati anaelekea kwenye kutimia kwa ndoto yake, angemkufuru Mungu, lakini alijua katikati ya magumu yote napata, Mungu ameshaniambia, Mungu ameshanionyesha maono ya maisha yangu. Kwa hiyo alivumilia ugumu. Nikwambie mwisho wa Yusufu aliishia kwenye ufalme, sababu ugumu wa kitu sio kwamba ndio mwisho wake ni mbaya. No. Ayubu hakuogopa ugumu, alijua mtetezi yu hai, atasimama juu ya uso wa nchi. Hata katika magumu yako Mungu atasimama, usiogope ule ugumu kwa jina la Yesu. Jambo lingine natamani ni mimi na wewe tuelewe ni kwamba tusitafute kuonekana, lakini tutafute kile kinachomuonesha Mungu. Hapa ni watumishi wa Mungu wengi ambao tunatafuta visibility. Tunatafuta sisi tuonekane, tujulikane, tuwe masuperstar, yani mahubiri yangu yaonekane, ni trend sana kwenye mitandao. Kwa hiyo unatafuta comfortability, unaenda kwenye huduma ambayo inawezekana Mungu akukuitia. Ndio maana wengi wamejiita manabii, prophet. Anajua ni prophet atakwambia kesho utafanya hivi, kesho. Kwa hiyo inaleta watu wengi, ina mvuto wa watu wengi, lakini sio kwamba ndo Mungu yuko hapo. Sikia nikwambie rafiki yangu, fanya kitu ambacho Mungu amekuitia, sio kile ambacho wewe unafurahia, sio kile ambacho wewe unajikuta kabisa uko comfortable kukifanya. Fanya kile cha Mungu hata kama ni kigumu namna gani, ambacho na uhakika ya kwamba Mungu yupo kwenye kile kitu, ni kitu cha maana sana. Kuna mwanamke mmoja wa Sarepta kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Eliya anafika kwenye anakutana na mwanamke wakati wa njaa, anamwambia mwanamke, nipe maji, nipe na mkate. Anakuta huyo mwanamke anaokota kuni, anamwambia mimi nina unga kidogo tu na mafuta, yani hapa natafuta kuni niende kupika, mimi na mtoto wangu tukila tunakufa. Eliya akamwambia nipe kwanza mimi. Unaona, huyo mwanamke angeangalia ugumu, angeangalia yani shida ambazo atazipata, angeangalia yani kwamba yani mbona huyu mtu ananiweka kwenye mazingira magumu, angepoteza baraka. Lakini hakuangalia ile comfortability ambayo alitaka kujipa yeye, akasema ngoja nimpe huyu kwanza, na muujiza ulitendeka. Hakukosewa na chakula, hakukosewa na kitu wakati wote ambao watu wengine walikuwa wanakufa na njaa, yeye alikuwa anakula na kushiba kila siku. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo Mungu anaweza akakwambia uvifanye ambavyo wewe haujioni kabisa kama unaweza kujipata hapo, lakini hapo ndo Mungu amekuita na utakuja kufurahia siku moja. Mungu wa mbinguni akubariki na Mungu akutendee mema kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mimi naitwa Bienvenu Wanzire, ninakusii tena, unaweza kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube. Ukiandika tu Bienve Ministries online utakutana na page zangu. Nikusii kabisa unifollow na usikose kusubscribe kwenye YouTube channel yangu. Na ninaomba Mungu wa mbinguni akupe mambo mazuri sana, akuchekeshe kwa jina la Yesu. Amen.